Mpenzi mtazamaji, kama unavyozidi kuendelea kutazama, hii ni picha ya rais wetu wa Zanzibar. Zidi kuendelea kuhamasishana na kuelezana ukweli kuwa kutembea kuna umuhimu zaidi kuliko kukaa tu sehemu ambayo huenda upo, na wengine wanakuambia kwamba mtembea bure sio sawa sana mkaa bure. Leo hii tupo ndani ya Zanzibar na tunatembea katika maeneo mbalimbali. Tupo katika duka moja ambalo linahusisha uchongaji wa picha ambazo kiuhalisia ni asili, na hapa nimesimama mbele yako, kama unavyozidi kuona hapa mpenzi mtazamaji, ni picha ya rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kadri unavyozidi kuona kwamba hii ni picha ambayo kiuhalisia, kwa wewe ambaye ni mtazamaji, unaweza ukajivunia ukaona kwamba okay, kumbe kuna ubunifu mkubwa. Na kwa taarifa yako kwamba hii picha unaweza ukadhania labda ni kama zile picha za mtaani kwamba ukatoa 8,000 yako labda ukapata picha yako. Hapana ndugu yangu, hii picha inauzwa 500,000. Na bei hii nadhani inajaribu kuonyesha kwamba ubora wa bidhaa ambayo inakuwa inatengenezwa. Kwamba ukikutana na kitu kinauzwa kwa gari, ujue kwamba hicho kitu kuna namna, kina ubunifu wake, kina utofauti wake, hata quantity yake ni nzito. Lakini pia ukiangalia texture ya hii michoro ni ubunifu mkubwa sana. Na ukiangalia sio kwamba imepigwa picha, hapana, ni akili ya mtu kakaa, huenda kaweka vifaa vyake hapa, kaweka misumari, kaweka vitu mbalimbali kuhakikisha kwamba anachonga na zao linatoka zuri kama hivi. Hii ni picha ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ukiachana na hivyo, tupo pia na picha ya baba yetu ambaye ameweza kufariki, katangulia mbele ya haki, anaitwa Saifu Sharifu Ahmad. Ni picha ambayo kiuhalisia unajaribu kuona, lakini pia hata maneno yake unaona kwamba imeandikwa Zanzibar Peace and Love. Ni kwamba inajaribu kuonyesha kwamba kuna muunganiko hapo katikati, kwamba kuna Unguja lakini kuna Pemba. Na mzee kakaa katikati. Kwa hiyo kuna ubunifu fulani mkubwa ambao unajaribu kuonyeshwa zaidi. Lakini pia kama unavyozidi kuona, hii ni kama umbo fulani hivi la samaki, lakini katikati kama kuna majani, kuna maua. Lakini pia kama unavyozidi kuona hii pia, kwenye movie za kizungu mara nyingi sana ukiangalia utakuja kukutana na vitu kama hivi. Na mara nyingi sana hivi vitu vilikuwa vinaonekana kwenye movie ambazo ni kama labda wanasafiri wale macowboy, kuna namna kwenye movie za kizungu, lakini naona na uhalisia na sisi tunajaribu kuona, na nadhani pia humu ndani huenda kikawa inafunuka na kweli inafunguka, kwamba huenda ukaweka kitu chako labda necklace, unaweza ukaweka pesa, unaweza ukaweka kitu chochote ambacho kina hadhi ya kuweza kuingia humu ndani. Hii yote ni ubunifu. Lakini pia licha ya hivyo unaona kwamba kuna jahazi hapa. Ni jahazi ambayo wameiweka nakshi ya rangi huko chini, na kiuhalisia kabisa unapata picha kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana, na sio tu kwamba huenda ukaichukua hii ukaona kwamba labda haiwezi kukaa sehemu yoyote, na huenda kuna watu wanakutana na miti wanaiweka tu pembeni, lakini huu sio mti tena. Hii ni bidhaa ambayo ishatengenezwa na unaweza ukaweka hata na mazingira ambayo ni yenye hadhi zaidi, labda ni sebuleni, labda huenda ni chumbani na sehemu nyingine. Lakini pia kama unavyoona hii ni drawer nyingine benki, kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyako. Vitu vingi sana vipo humu ndani. Lakini pia kuna hii picha nyingine unaona. Hii ni picha kabisa kwa mtu ambaye umepita sana Zanzibar, utaweza kukutana na milango ya namna hii. Kwa maana yake ni picha ambayo inajaribu kuonyesha milango ambayo inakuwa inapatikana ndani ya mji wetu wa Zanzibar. Lakini pia kuna picha nyingine hii hapa inaonyesha kwamba ni kama licha ya watu ambao wameenda kiumri zaidi, kwamba ni watu wazima, ni wazee. Kama unavyozidi kuona hapa, baba kavaa kanzu jeupe, lakini mama pia kavaa hiyo kanzu na nili kavaa hijabu hii nyeusi na mambo mengine. Lakini pia kama unavyozidi kuona pia kuna viti, lakini pia kuna draw. Hii sasa ni draw ambayo kiuhalisia, hii mara nyingi sana tumeweza kuona kwamba hata viongozi wetu wa mwanzo, waasisi wa hizi nchi mbili, tunaona kwamba kuna swala la Abeid Amani Karume, lakini pia hata mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere walikuwa ni watu ambao wanapendelea sana kutumia bao la kete ya.
Ko ni sehemu mojawapo ambayo walikuwa wanajaribu kuonyesha uhalisia zaidi. Hii yote ni ndani ya Zanzibar. Na hiyo picha kama unavyoona wanakwambia karibu Zanzibar. Na mimi pia naongea kwamba karibu Zanzibar, karibu, kuna vitu vingi unajifunza. Hii milango mingine imewekewa nakshi, lakini sio milango pia tena. Yaani maana yake kumbe ni sehemu ambayo unaweza ukatunza funguo. Yaani ipo katika hali ya kama ni mlango. Lakini imewekwa hizi key holders, yani una uwezo wa kuweka funguo zako hapo ukatunza kitu chochote ambacho kinakalika hapo, huenda ni mkufu wako, huenda ni kitu gani. Hii yote ni ubunifu. Na hivi vyote sio kwamba mpaka uende China, sijui mpaka uende wapi, hapana. Hivi ni ndani ya Zanzibar. Mimi nipende tu kushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia ndani ya Mbwile J Media. See you next time.
Tanzania.
Kwa undugu wa damu, tusibadili mwenendo, tulinde tudumishe Utanzania.
Kwa machozi na jasho, tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu wa